Keep Left.
Kwa majina naitwa Joel Arthur Nanauka. Mimi ni life coach, ni speaker, lakini pia ni author, mwandishi wa vitabu. Na kitu kikubwa ninachokifanya ni kuwasaidia watu kutambua kusudi ambalo wamezaliwa limewafanya waje duniani, lakini pia kutambua zile potential ambazo wanazo na namna gani hao watu wanaweza wakaweka malengo katika maisha yao na wanaweza wakayafikia pia. Kwa sasa nimeandika vitabu vilivyochapishwa tayari takriban vitabu 8, lakini nafikiri kabla mwisho wa mwaka huu kutakuwa na vitabu kadhaa pia ambavyo vitakuwa vimeshatoka tayari. Na vitabu hivyo kwenye lugha mbalimbali, vipo katika lugha ya Kiswahili, vipo ambavyo vipo katika lugha ya Kiingereza, lakini pia vipo ambavyo vipo katika lugha ya Kifaransa. Na mimi pia ni mkurugenzi ambaye naendesha taasisi inayoitwa Africa Success Academy ambayo inajikita katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, tunafanya corporate training kwa maana ya kufundisha makampuni na taasisi mbalimbali ndani na nje ya nchi pia. Lakini pia tunafanya shughuli zinazohusiana na ushauri wa kibiashara, kutoa ushauri wa kibiashara kwenye biashara ndogo ndogo, biashara za kati, lakini pia na biashara kubwa pia. Na cha tatu kikubwa tunachokifanya ni shughuli za coaching na mentoring, namna ya kukuza watu katika ndoto walizonazo. Kwa hiyo tuna program nyingi ambazo tunazifanya, lakini moja maarufu ambayo tunaifanya inaitwa Mastermind Coaching, ambao wanaifanya kila baada ya miezi mitatu na kutana na watu kwa ajili ya kuwasaidia kuona namna gani wanaweza kufikia yale malengo ambayo wanayo katika maisha yao. Mimi ni mume wa mke mmoja ambaye anaitwa Rachel, lakini pia na watoto wawili wa kike. Wa kwanza anaitwa Joyous na wa pili anaitwa Joycelyn. Karibu sana. Leo niko kwenye kipindi cha Keep Left na nitakuwa najaribu kujibu maswali fulani fulani ambayo nimeweza kuulizwa, ambayo naamini kwa namna moja au nyingine yatakusaidia sana nawe pia kuweza kujifunza. Swali la kwanza nasema umekuwa msaada mkubwa kwa jamii, especially katika kuwapa vijana maarifa. Nini ambacho unahisi vijana wengi wamekosa na kimekuwa tatizo kubwa? Kitu kikubwa ambacho nafikiri vijana wengi wamekosa ni kutotambua wao ni nani. Kutotambua wao ni nani kwa maana ya kutokujua life purpose, kutokujua kwa nini wako duniani. Kwa sababu ukweli ni kwamba mafanikio ya mtu hayako nje yake, mafanikio ya mtu yako ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa unachohitaji ukijua ni kujua kwa nini umezaliwa, kwa sababu katika purpose yako ndiko ambako kuna nguvu yako, na katika purpose yako ndiko kuna upekee wako. Kwa hiyo tunasema strength na uniqueness zimekuwa attached na purpose yako. Sasa vijana wengi sana wameshindwa kujua hasa purpose yao ni nini, kwa nini wamezaliwa hapa duniani. Kwa sababu ukishajua kusudi lako unaweza ukajua maamuzi ya kufanya, unaweza ukajua watu wa kuambatana nao, unaweza ukajua maarifa ya kutafuta. Sasa hiko kimekosekana sana. Na wakati mwingine sio kitu cha kuwalaumu vijana, kwa sababu mfumo wetu wa shule haujaturuhusu sana kujitambua. Mfumo wetu wa shule umekuwa ukitutengeneza kuwa watu wa aina fulani. Kwa unakuta watu wengine wakishafikisha umri mkubwa ndipo wanaanza kugundua kwamba hiki ninachokifanya pengine sio cha kwangu, au hiki ninachokifanya sikipendi, au sikuzaliwa pia kukifanya hichi. Kwa hiyo nafikiri vijana wengi sana wamekosa hiyo kujua purpose yao, kwa sababu ukishajua purpose unaweza ukasharpen hata zile gift zako na unaweza ukaweka mipango yako vizuri. Kwa hiyo point number 1 ambayo mimi naisisitiza tunapokuwa kwenye kufundisha sana, au hata vitabu vyangu ukiviangalia vinajikita sana katika kumsaidia mtu kujua purpose yake, kwa sababu purpose itakusaidia pia kujua potential ulizonazo, nguvu ambazo hazijadhihirika lakini zimejificha ndani yako. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo mimi nafikiri ni la msingi. Mtu akijitambua basi amepiga hatua kubwa sana katika kuelekea mafanikio.
Keep Left.
Swali langu la pili linasema, katika kazi yako ya kuinua na kuelimisha jamii kupitia semina mbalimbali na vitabu, ni vijana gani ambao wamefanikiwa kupitia kwenye darasa lako na unajivunia wao? Ukweli ni kwamba kazi nimeanza kuifanya kwa muda mrefu sana, takriban miaka 12 sasa hivi. Wako vijana wengi sana ambao wamepitia katika mikono yangu, kupitia mafunzo yangu na wamefanya vitu fulani fulani. Lakini kwa Tanzania nikizungumza particularly, naweza nikasema ambao kwa hivi karibuni, kwa miaka hivi karibuni, mmoja anaitwa Ipiana Mongoka. Ipiana Mongoka ni kijana wa chuo kikuu, amemaliza chuo kikuu cha ardhi pale, na yeye amesoma masuala mengine, lakini alinitafuta akaona ana passion ya kuwasaidia watu kupata elimu, ya kusaidia watu kupata maarifa. Kwa akasafiri kutoka Mbeya akanifuata, Akaniambia mimi nataka unisaidie kuishi passion yangu. Kwa hiyo nilianza kumfundisha, nilianza kumuelekeza, nilianza kumfundisha kwa maana business, nilianza kumfundisha kwa maana ya namna gani anaweza akatimiza malengo aliyonayo katika maisha yake. Na leo napozungumza pia amejiajiri na anajilipa mshahara mzuri na amemwajiri mtu mwingine pia. Ana bookshop kubwa sana ambayo anasafirisha vitabu nje ya nchi, lakini anauza pia vitabu ndani ya nchi. Na bado ana vitu vikubwa, na hivi mwaka huu unapozungumza nafikiri ataanza trip za kwenda nje ya nchi pia kufanya biashara. Kwa hiyo ni kijana ambaye bado niko naye na naona amepiga hatua kubwa sana, kwa sababu hapa tunazungumza ni takriban mwaka mmoja tu tangu nimemchukua kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekubali kuwa chini ya mentorship yangu na naona anapiga hatua kubwa sana. Lakini wa pili yuko binti anaitwa Amina Sanga. Amina Sanga nilimfahamu tangu akiwa mwanafunzi na amekuwa akifanya shughuli nyingi mbalimbali, lakini nilipoanza kufanya naye mentorship nilimfundisha somo kubwa sana linalohusiana na mambo ya focus. Na baada ya kufocus kwa muda mfupi, sasa hivi ninapozungumza ana kiwanda chake kule Singida, kiwanda cha mafuta ya alizeti, na ameshaanza kutengeneza, na hivi karibuni nafikiri ataanza pia kuexport mafuta yake pia. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu, wako vijana wengi sana ambao wamefaidika, lakini hawa nikiwaangalia kwa sasa hivi kwa recent time ndio watu ambao naweza nikasema niko nao naendelea kuwakuza katika kile wanachokifanya. Yuko mdogo wangu pia ambaye ni mdogo wangu wa mwisho, na alitoka chuo hana kazi, lakini anapenda mambo ya fashion, nikamguide, sasa amejiajiri na ana biashara zake anafanya pia. Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo, lakini naweza nikasema wako watu wa kutoka engo mbalimbali. Wako wengine wameajiriwa bado, lakini ndoto zao ni kupanda kutoka pale walipo kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo kwa sasa naweza nafikiri hao ndio vijana ambao naweza nikawataja kwa wakati ambao tulioko sasa hivi. Swali langu la tatu nasema unafanya vitu vingi sana, lakini sio kila mtu anamjua Joel Nanauka kwa ukubwa huo ukilinganisha na kazi anazofanya. Tatizo ni nini? Okay, naona kuna ukubwa hapo umezungumza, sijajua ni ukubwa gani, lakini labda nachoweza kusema ni kwamba tuna changamoto kubwa sana katika jamii yetu, hasa namna gani tunaweza kufuatilia vitu ambavyo vinaweza kutusaidia. Kuna wakati fulani nilifanya utafiti mmoja mdogo sana, nikaangalia Watanzania wengi wanapenda wamelike page gani hasa kwenye Facebook. Nikagundua statistics nilipoziangalia ikaonyesha kwamba Watanzania wengi kwa mwaka huu ambao niliangalia walikuwa wamelike sana page za udaku. Wameongoza kulike page za udaku, zikafuata page ambazo zinahusiana na mambo ya vilevi, mambo chochote ambacho kinahusika na mambo ya ulevi. Alafu cha tatu ikawa wame like sana ma page zinazohusiana na mambo ya michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri ni trend ya ulimwengu kwamba watu wanapenda sana vitu vinavyowapa pleasure kwa haraka, vinavyowapa excitement kwa haraka. Na sio mimi tu, nafikiri hata ukiangalia watu ambao wanafanya mambo kama mimi duniani au hata hapa Tanzania, wengi inaonekana kama vile hawajulikani sana, au hata kama wanajulikana pengine hawaonekani kwa ukubwa ambao unafikiri. Sasa nafikiri ni muhimu sana kutofautisha vitu viwili vikubwa sana hapa. Cha kwanza kuna kitu kinaitwa popularity na cha pili kinaitwa influence. Sasa popularity ni kujulikana na watu wengi sana, watu wanakufahamu. Kwa hiyo kuna watu wako popular na unaweza ukawa popular kwa sababu yote. Ndio maana kuna mtu akitaka kuwa popular anaweza akafanya kitu ambacho sio sahihi morally, hakina maadili, lakini akawa popular, watu wakamfahamu. Lakini kuwa influential maana yake ni kusababisha watu wafanye kitu kutokana na ushawishi wako. Sasa unaweza ukawa popular lakini usiwe influential. Kwa hiyo kuna watu wengi kwa mfano Tanzania ni popular, wanajulikana, yani ukiata kumuuliza mtoto mdogo fulani nani anamfahamu, lakini sio influential, kwa maana hawezi akamshawishi mtu kuchukua hatua katika maisha yake, hawezi akamsababisha mtu abadilishe kitu namna anavyoishi, hawezi. Sasa watu ambao tunafanya vitu kama mimi, focus yangu kubwa sio kuwa popular, focus yangu kubwa ni kuwa influential. Nataka niwe mtu ambaye nina ushawishi, kumshawishi mtu positive, na nazungumza positive influence, kwa sababu moja ya kitu kinakosekana katika jamii yetu sasa hivi ni positive influencers, watu ambao wana ushawishi chanya katika jamii. Kwa hiyo naelewa kwamba unaweza ukaangalia, kwa sababu mwingine unaweza ukaangalia pengine idadi ya followers, pengine anaangalia, mwingine ataangalia. Kwa mfano kuna mtu ananiambia natamani labda YouTube channel yako kila mtu angeijua, angekuwa anaiangalia, lakini naambia it's a matter of time, kwa sababu wanadamu walivyoumbwa ni watu wa kupenda pleasure. Kwa hiyo naamini ni kitu ambacho kitakuwa progressively, kitafuata taratibu. Kwa hiyo naamini nitakuwa kadiri siku zinavyoendelea, lakini my focus is not to be known. My focus is to make an impact, kuweka athari chanya katika maisha ya mtu. Na hiki ni kitu cha muda mrefu kwa sababu kinahusisha mabadiliko ya mtu ambayo yanaendelea kwa muda mrefu sana.
Keep left.
Swali langu la nne linasema Kwa waliobahatika kuhudhuria semina zako, kusoma vitabu vyako, wanakuchukulia kama mtu aliyesoma sana, na ni kweli kuwa yale madini au maarifa unayopata ni kutokana na elimu au ni kipaji tu kutoka kwa Mungu? Labda nijibu hivi kwamba kipaji ni chanzo, ni mwanzo wa kitu, lakini kujijenga kwa competence, kujijenga kwa maarifa ndio kina sustain kile kitu. Ndio maana watu wengi sana wana vipaji lakini wanaweza wasifike mbali, kwa sababu kipaji ni mwanzo. Na kuna andiko moja nilipenda sana kwenye Biblia, linasema kipaji humfanyia mtu nafasi mbele ya wakuu. Sasa kipaji ni ufunguo ambao unakufungulia wewe kukupa nafasi mbele ya watu, lakini kubakia mbele ya wakuu sio kipaji tena. Hapo inahitajika character na inahitajika competence. Unahitaji tabia njema na unahitaji pia ujuzi wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza nikasema niligundua kwamba nina kipaji cha kuandika na kipaji cha kuzungumza, kushawishi watu. Kwa hiyo nilipogundua kipaji, ninachofanya ni kuwekeza katika kile kipaji nilichonacho. Na kwa mfano kama mimi mtu ambaye nazungumza na watu na washauri watu, naandika vitabu, kitu kimoja hapo ambacho ni cha muhimu sana kwangu ni kuhakikisha kwamba kila wakati ninaendelea kujifunza, isipite siku sijajifunza kitu. Ndio maana ukija nyumbani nina personal library, nina maktaba, nina chumba ambacho ni maktaba kabisa, kimejaa vitabu mbalimbali ambavyo najifunza pale. Lakini pia nawasikiliza wazungumzaji wengine ndani ya nchi, lakini pia hata nje ya nchi. Najaribu kujifunza kuona namna gani wanafanya, wamesema nini, kuna idea gani mpya. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya kile ambacho ni kipaji kiendelee kudumu, kwa sababu kipaji lazima uwekeze katika kile kipaji chako. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni kwamba vyote vile vinahitajika, lakini kipaji ni mwanzo, alafu kuwekeza katika kile kipaji ndicho kinachosababisha kipaji chako kidumu kwa muda mrefu. Namba 5, swali langu la namba 5 linasema Joel Nanauka ni nani hasa na ni nini hasa umeanza, lini hasa umeanza kuwa Joel Nanauka tunayemfahamu unajivunia kufanya? Kama nilivyosema, Joel Nanauka ni mtu ambaye anapenda kuona watu wanatimiza malengo walionayo katika maisha yao. Na moja ya falsafa yangu katika maisha yangu ambayo ninaiamini na ninaishi ni kwamba hakuna mtu amezaliwa kuwa mtu mdogo katika hii dunia. Kila mtu ana kitu. Inawezekana hajakijua, inawezekana bado ni kidogo, inawezekana bado ni mbegu iko ndani yake, lakini mimi hakuna mtu ambaye ninakutana naye nikamuona hana kitu. Kila mnayemuona nikikutana naye, iwe kwa mara ya kwanza, iwe kwa mara ya pili, naamini ndani ya moyo wangu kwamba huyu mtu ana kitu cha tofauti. Inawezekana kwa wakati huo unapozungumza naye, unapomuona hana tumaini, inawezekana hana pesa, inawezekana hajulikani, lakini ninaamini kuna mbegu ya ukuu katika kila mtu aliyoko. Huwa naambia watu kwa Kiingereza kwamba in every dwarf person there's a giant within. Katika kila mtu ambaye ni mbilikimu ndani yake kuna jitu limejificha. Kwa kazi yangu kubwa ni kutoa yale majitu ambayo yamejificha katika maisha ya watu. Sasa kama nilivyosema, mimi nimeanza kufanya hivi vitu muda mrefu, ingawa kuna wakati nilikuwa sitambui kama ninachokifanya ndio hasa kinatakiwa. Wakati nimemaliza form 4 kwa mfano nakumbuka, baada ya kufanya vizuri katika masomo yangu, nikawa mwanafunzi bora kitaifa. Kwa hiyo nilichofanya nikaamua ile likizo kati ya form 4 na form 5 nikaanza kutembea mashuleni kwenda kuzungumza na watu. Nawatia moyo watu, nawahamasisha watu. Hiyo ilikuwa mwaka 2012. Nawahamasisha watu, sorry 2002. Nawahamasisha watu, nawaambia watu kwamba wanaweza kufanikiwa. Nakumbuka wakati fulani nilienda shule moja iko kule Mtwara, wilaya moja inaitwa Newala, shule ambayo ilikuwa ya wasichana inaitwa Nangwanda Girls. Na wakati naenda hakukuwa na mtu yote ambaye amesha kufaulu kwenda form 5. Na nilipokuwa nazungumza nao, kuna msichana mmoja kumbe alicapture ile kitu, akapata ule moyo wa kutaka kufaulu, akaona kitu ambacho kinaweza. Kwa sababu mimi nazungumzia possibility, siamini kama kuna kitu kinashindikana. Sasa kilichokuja kutokea baada ya miaka mingi sana, siku moja nimeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, nikawa nimeenda kuzungumza na wanafunzi. Nikafika kuna daraja moja liko pale. Nilipofika kwenye yale maeneo ya daraja, nikamuona dada mmoja ananikimbilia, akaja akanikumbatia, afu akaanza kulia sana. Nilipojaribu kumhoji, akaniambia anaitwa Jacqueline, nakumbuka. Akasema ulikuja shuleni kwetu mwaka 2002 na ulipozungumza niliamini katika maneno yako na imani yangu juu ya hatima yangu ilifufuka upya. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kujiona mtu tofauti. Akasema nikwambie kitu, katika ile shule watu walioenda form 5 nilienda peke yangu na leo niko chuo kikuu. Kia nikiangalia nyuma najua ni ile siku uliyozungumza na mimi ndipo ambapo tumaini langu liliinuka upya. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini sana katika hicho kitu. Kwa hiyo nimeanza kufanya kwa wakati huo. Nikiwa shule nilikuwa naandika makala fupi fupi, nazibandika kwenye notice board kwa ajili ya kuwatia watu moyo. Nimekuwa nikiandika kwenye Facebook kwa muda mrefu tangu nimejiunga kwenye mtandao wa Facebook, lakini nimekuwa nikizunguka kwenye shule, watakwambia kwenye shule za msingi. Nimekuwa nikiongea hata na akina mama wapishi, kuna program nimefanya akina mama wale mama ntilie nimeongea nao. Nimekuwa na program za wamachinga kwa muda mrefu Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeanza kwa siku nyingi sana, lakini kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini katika uwezekano wa hatima ya mtu. Kwa hiyo hata wewe unaniangalia, bila kujali leo uko katika changamoto gani katika maisha yako, ninaamini kabisa kwamba ndani yako kuna mbegu ya ukuu ambayo if you are not going to give up, kuna siku uta celebrate kwamba uliamua kutokukata tamaa na ukafika kule ambako unatakiwa kufika. Okay, swali langu lingine linasema hivi, ni kweli kuwa kila mwenye ujuzi wa kuongea sana au kuongea mbele za watu anaweza kuwa motivation speaker? Na nafikiri ni swali la muhimu sana kwa sababu moja challenge tulionayo sasa hivi katika nchi yetu ni kwamba kila mtu anataka kuwa motivation speaker, kila mtu anataka kuwa inspirational speaker, kila mtu anataka kuwa public speaker. Sasa sisemi kwamba ni kitu kibaya kuwa na desire, lakini nafikiri kuna vitu lazima tuviangalie. Na mimi nafundisha public speaking classes. Nafundisha madarasa ya watu kuzungumza mbele za watu, kuwa motivation speaker, kuwa inspiration speaker. Huwa nayo madarasa ya watu wachache wachache. Lakini moja ya kitu wanawaambia cha kwanza kabisa, kabla hujaamua kuwa mzungumzaji mbele za watu, cha kwanza kabisa tunasema lazima ujue motive behind. Kwa sababu kuna watu wanataka kuzungumza, wanaamini katika kuwa motivation speaker, inspiration speaker, public speaker, wanaamini ni kitu ambacho kitawafanya wajulikane kwa haraka. Kuna watu wanataka kuzungumza kwa sababu wanataka kupata umaarufu. Kuna watu wanataka kuzungumza kwa sababu anaona atapata pesa, Akiona labda anaangalia maisha ya mtu fulani, akikuangalia wewe, ajui kuna vitu vingine labda unafanya, ajui una biashara zingine unafanya, kwa sababu uzizungumze sana kwa sana. Kwa nafikiri kila kitu akiangalia labda gari unayoendesha, akiangalia ulivyo, anasema huyu jamaa atakuwa na hela sana kwa sababu ya public speaking. Kwa hiyo huwa nawaambia kuna price kubwa sana ambayo unatakiwa ulipe kwenye public speaking na motivation speaking. Na price ya kwanza ni kujua motive yako. Why do you want to become a motivational speaker? Kwa nini? Na ujichunguze ndani yako, kwa sababu hili ni swali ambalo unaweza ukatudanganya sisi au unaweza ukanidanganya mimi, lakini ndani yako mwenyewe unajua kwa nini. Kama nilivyokuambia, mimi motivation yangu ya kuwa public speaker kwa sababu naamini kila mtu ana kitu ndani yake, na nina historia katika maisha yangu ambayo imenionyesha mimi binafsi kwamba nilikuwaje. Kwa hata ndio maana unakuta nikizungumza huwaga nazungumza story zangu pia, nazungumza kuhusiana na maisha yangu, jinsi ambavyo yalikuwa yako hopeless, nilikuwa sina matumaini, nilikuwa siwezi kuona kama na future kubwa. Kwa kile kikaniambia kwamba kama mimi ambaye niliwahi kuwa mtoto wa 43 kati ya watoto 50 darasani na nikazomewa, kuna wale 10 bora wakasifiwa, 10 dhaifu tukazomewa, na mimi nilikuwa mtu mmoja wapo nilizomewa nikiwa shule ya msingi darasa la kwanza. Na nakumbuka tulikuwa kwenye mwembe mkubwa, ilikuwa ni kitu cha aibu sana. Lakini mtu huyo huyo baada ya miaka michache nikaja kuwa mwanafunzi bora wa kitaifa, kwa kupata A9 na B1 na kuongoza masomo ya sayansi. Nikaenda chuo nikapata GPA ya 5. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kutokana na maisha yangu nikagundua kwamba wako watu wengi ambao wako kama mimi ambao leo wanazomewa kwa sababu wamefeli shule, wanazomewa kwa sababu wamefeli biashara, wanazomewa kwa sababu wamefeli kwenye mahusiano, wanazomewa kwa sababu maisha yao ni magumu. Kwa kile kikanipa motivation ndani yangu. Kwa hiyo ninapozungumza, sizungumzi tu kwamba nilikaa siku moja nikasema na mimi tunatamani kuwa motivation speaker. Mimi nimekuwa driven na a cause. Kwa hiyo nina cause. Ndio maana naweza leo wiki chache zilizopita nimetoka Mbeya na Iringa kwenda kufanya kitu kinaitwa Timiza Malengo Tour 2019. Nimeenda nimejilipia mwenyewe nauli za ndege, mambo ya malazi, nimechukua na timu yangu, kila kitu sijalipwa kitu chochote, lakini nafanya kwa sababu it is within my heart. Naweza nikazunguka kwenda kufanya vitu kwa sababu ni price na pay, kwa sababu kuna kitu ndani yangu nimekiona. Okay, kwa hiyo pesa inakuwa ni return ya baadaye ambayo inatokana na kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo nafikiri cha muhimu sana ambacho mimi naweza kusema, kuwa muongeaji tu haitoshi. What is the cause? What is the motive? Ni kitu gani kiko behind hiyo desire yako ya kutaka kuongea na watu? Kwa sababu unapokuwa na wrong motive, unapokuwa na nia ambayo sio sahihi, unapokuwa na sababu isiyo sahihi, hauwezi kufanikiwa sana. Na hapa ni muhimu sana niseme kwamba unapozungumza na watu kuna level mbili. Level ya kwanza unazungumza na watu kupitia akili zao, mind. Mind sasa inakuwa transformed na fact. Unaweza ukaongea fact, ukaquote research, ukazungumza story, watu wakafurahia, wakaielewa, ukazungumza numbers, watu wakafurahia. Hiyo ni level ya kwanza. Lakini level ya pili ni wewe kuzungumza na mioyo ya watu. Sasa mioyo ya watu haiwi moved na fact zako, haiwi moved na story tu, inakuwa moved na genuine reason, genuine cause ambayo imebebwa ndani yako. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa mwongeaji mzuri, lakini watu wakasema sawa ameongea, lakini wasipokee ulichosema, kwa sababu nia ya kuongea ni kutransform maisha ya watu, na huwezi kutransform maisha ya watu bila kugusa mioyo ya watu. Kwa hiyo watu wengi ambao wanataka kuwa public speaker, wanataka kuwa motivation speaker, sana sana unakuta wana communicate tu na akili, lakini wanashindwa communicate na moyo. Sasa moyo una communicate kwa reason ukiwa na ile genuine cause ambayo unayo. Unajua ni kama mtu akikwambia anakupenda, alafu ukweli ni kwamba hakupendi nayo moyo wake.
Huhitaji ushahidi wowote. Wewe utafeel tu, utaona kwamba huyu anasema ananipenda, lakini kuna ka doubt kataingia ndani yako, sio? Au mtu akikwambia kitu cha uongo, anajaribu kutunga story kama iwe kweli, lakini ndani yako inakwambia hiki anachoongea something is not okay. Unaona? Sasa ni the same kwenye public speaking, kwamba unaweza ukawa unaongea, unatumia nguvu, unatoka jasho, unarukaruka, unafanya, unatumia, lakini mtu akikusikiliza anaona there's a missing link. Anaona kabisa kwamba kuna kitu. Sasa nini pale kinachokosekana? Ni ile cause, kwa sababu watu they follow your cause, they don't follow your words. Wanatafuta ile kitu cha ndani ndicho kinacho communicate moyo na moyo. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema deep calls unto the deep, kwamba kina kinaita kina, kwamba mioyo inasemezana. Sasa kama utaweza kuwa na hicho kitu, you'll be a public speaker, lakini you won't be a transformation speaker. Watu watasikiliza, lakini they will not be transformed. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nafikiri ni cha muhimu sana cha kuzingatia unaposema nataka kuwa public speaker, unaposema nataka kuwa motivation speaker. Kuwa muongeaji tu haikutoshi, unatakiwa utafute cause ambayo ni ya msingi zaidi.
Keep left.
Okay, swali lingine nasema sio kila muda unakuwa busy kusoma au kuandaa vitabu. Nini ambacho unafanya pale ambapo unahitaji kurelax? Okay, hili ni swali la moja ambalo nimesha kuuliza sana sana, kwa sababu watu wengine akikuona labda pengine kwa sababu una post kila saa uko kwenye seminar, una post labda umesafiri. Sasa unapumzika saa ngapi? Unaonekana kama upumziki. Ukweli ni kwamba huwezi ukaishi bila kupumzika. Lakini kupumzika tofauti pengine ya kwangu au na watu wengine pia ni kwamba kwangu mimi mapumziko ni kitu nachokipangilia, ni schedule kwamba wakati fulani nitakuwa nimepumzika. Kwa mfano kama watu ambao wananifuatilia watajua kwamba kila mwaka huwa nachukua holiday ndefu tu, karibu ya wiki 2 au wiki 3 na familia yangu. Natoka kabisa na shut off kila kitu, na kipindi hicho sichukui commitment yote ya kufundisha au kufanya chochote, na full time nakuwa pale. Lakini katika nyakati za kawaida huwaga nakuwa na muda wa kurelax. Kwa mfano na ratiba maalum kabisa. Kwa mfano kila wiki siku ya Jumatatu ni siku yangu pia ambayo naitumia sana kurelax, unless kama kuna kitu kikubwa sana, lakini naitumia kupumzika. Lakini kila baada ya wiki 2 huwa napata siku kadhaa, na zile siku kuna vitu navifanya. Unajua kupumzika sio tu ku entertain, kwa sababu kuna kurelax na kujientertain ni vitu viwili tofauti, lakini unaweza ukaviunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nafanya vyote kwa pamoja, una relax lakini unafanya entertainment pia. Sasa kurelax, nikirelax maana yake napata muda wa kureflect, napata muda wa kujiangalia, naangalia, najipima, naangalia nimesogeaje, nimepiga hatua gani, labda kuna sehemu sijafanya vizuri, kwa sababu nina watu ambao nimewakamishen waniangalie, waangalie ninavyoandika, waangalie video zangu ninavyorekodi, waangalie vitabu vyangu, waniangalie mimi kama mimi, kisha wananipa ushauri ambao ni honest kwamba hapana, kwenye hichi kitu fulani hukufanya vizuri, kwenye hichi kitu fulani umefanya vizuri. Kwa hiyo muda unaotumia. Lakini kuna muda ule wa kuentertain ambao mimi kuna vitu ambavyo wanavitumia sana kuentertain. Mimi cha kwanza, mimi napenda sana comedy. Comedy sana tu. Naangalia sana comedy. Naweza nikaangalia siku na relax, naweza nikaangalia hata usiku mpaka usiku wa manane naangalia comedy. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ma comedian wengi sana nawafahamu. Ingawa sio mpenzi wa macomedian wa Ulaya na Amerika, lakini kwa bara la Afrika, ukizungumzia mtu kama Clint the Drunk, yule wa Nigeria, ukimzungumzia Basket Mouth, wale nawaangalia sana, napenda sana wanavyozungumza. Ukizungumzia East Africa, ukizungumzia kina Eric Omondi, naangalia sana pia Churchill Show. Hapa Tanzania naangalia sana ile Cheka kina Koi Mzungu, namwangalia MC Pilipili. Kwa hiyo kuna watu ambao napenda sana kuangalia ambao wananichekesha, lakini pia naangalia vile vipindi vya prank, vile vya watu wanafanywa vitu ambavyo wanafikiri ni vya kweli kumbe sio vya kweli. Vile vipindi viko Ghana, Crack TV naangaliaga sana. Kwa hiyo naangalia sana, napenda sana comedy. Kwa hiyo ni muda wangu nikiwa nimechoka, unataka tu kurelax, I sit down and I watch comedy. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakushangaza, napenda sana boxing. Napenda sana kuangalia boxing. Kwa hiyo mimi ni mshabiki mkubwa sana wa boxing. Na nikiwa nimetulia na relax, huwa napenda sana kuangalia boxing. Kwa hiyo kwa mfano kama of course Marekani ndio magwiji wa boxing. Kwa hiyo ukiangalia kama pambano lililopita la kina AJ Anthony Joshua na Rain Andy, niliangalia yule jamaa Mexico ambaye alimpiga katika mazingira ya kutatanisha ambao watu hawakuamini. Kwa hiyo napenda sana akina Mayweather of course hawezi apigani sana, lakini nawaangalia pia, lakini light flight akina middleweight naangalia sana. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nikiwa nimerelax, naweza nikasema vinaweza vikanipotezea muda wa kuangalia pale na kurelax. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo navitumia sana, lakini sio mpenzi wa vitu vingine zaidi ya hivyo. Kwenye huko mamovie, mpira sio sana, lakini nafuatilia, lakini sio mpenzi sana. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo mimi navitumia ku entertain myself. Namba 8 anasema niliwahi kupost picha ambayo nikiwa mimi na Samsasali.
na kuandika kwamba Samsasali ni mmoja kati ya watu ambao hauhitaji uwe na vitu vikubwa ili akusikilize. Ulimaanisha nini kusema hivyo? Samsasali ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Tumefahamiana muda mrefu sana, lakini urafiki wetu nafikiri umeunganishwa zaidi na purpose. Ni kati ya wale watu ambao naweza nikapoteana naye kwa mwezi, miezi miwili, hata miezi mitatu, hata miezi minne tusionane. Lakini siku nikikutana naye unaweza ukafikiri kila siku tulikuwa tunawasiliana. Samsasali ana kitu kimoja cha tofauti sana ambacho natamani watu wengi sana wawe nacho katika maisha tunayoishi. Anaweza kuona potential ya mtu na akampa platform. Sasa hicho sio kitu ambacho watu wengi sana wanaweza kufanya. Samsasali ni mtu ambaye mimi alinisaidia pia kunipeleka Clouds 360 kwa mara ya kwanza, lakini amenisaidia pia kunipa recommendation maeneo mengi sana, lakini ananisema vizuri sana na hahitaji ummotivate, yani hahitaji umwambie kwamba bwana nisaidie kunisema. Yani akiona fursa fulani anasema tu bwana, ase kuna jamaa yangu bwana anaitwa Joel Nanauka, naomba huyu jamaa umchukue afanye kitu fulani. So kwangu mimi ni watu wachache sana wako namna hiyo hapa duniani, yani wachache sana wako wa design hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ni watu ambaye kwanza namheshimu na mkubali sana, na tuna malengo makubwa pia nimeweka naye, na ukiangalia anaamini sana. Kuna siku moja aliniambia kitu kimoja nikacheka sana. Alikuja alikuwa anani challenge of course, akaniambia kuna kitu alifanya, akamtafuta Marekani, akaongea naye, akafanya naye meeting na vitu kama hivyo, afu mambo yakatiki. Sasa akaja akaniuliza, akaniambia sasa kama mimi Samsasali ambaye niko hivi naweza kufanya mambo makubwa, sasa wewe na akili zako zote kwa nini unafanya mambo madogo madogo? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo akani challenge na kutokea pale tukaweka plan, tukasema tutafanya mambo makubwa. Akaniambia namna ambavyo anaweza kuniconnect na watu, kunisaidia na watu. Kwa hiyo for me is one of the best brothers I have. Ni mtu ambaye namthamini sana sana, na nikimwangalia namuona amekuwa lango kwa watu wengi sana kuwasaidia na kuwafikisha mbali. Kwa hiyo niliandika vile kutoka moyoni mwangu kabisa kwamba ni mtu wa tofauti sana, na tunahitaji watu wengi sana kama Samsasali hapa Tanzania ili kuwasaidia watu wengi waweze kufikisha ndoto zao ziweze kufika kileleni. Swali langu la tisa linasema hospitali wana sensi yao kuhusu kila ugonjwa, kuwa kuna rika fulani linaongoza kwa kupima ugonjwa fulani. Vipi wewe ni rika gani ambalo limekuwa na ugumu kutaka kujifunza na nini ambacho ungeambiwa hapa? Sasa bwana, mimi rika ambalo linanipa tabu sana ni rika la watu ambao wako chuo kikuu. Yaani katika watu ambao wagumu kufundishika kwenye mambo mimi ninayofundisha ni vijana walioko chuo kikuu. Either wako campus au wametoka campus. Hao ni watu ambao kwa kweli wana shida kubwa sana. Sasa ubaya ni kwamba hawajui shida walionayo. Wenyewe wanajiona wako okay. Unajua mimi na interact sana na vijana. Lakini nikitaka nikwambie vijana ambao mimi wanafaidika sana na mafundisho yangu ni vijana ambao pengine hawana degree kabisa, kwa sababu ya discipline na seriousness wanaoichukua. Tuna tatizo moja kubwa sana ambalo tunalo la vijana ambao wako vyuo, wana tatizo la kujiona wajuaji. Yaani wenyewe wanaamini kwa sababu wako pale chuoni, anasoma IFM, anasoma Mlimani, anasoma Muhimbili, anajua kila kitu. Na mimi huwa nawaambia kwamba duniani kuna elimu nne. Elimu ya kwanza inaitwa scholastic education, ambayo inakusaidia kusoma, kuandika, kuhesabu. Hii haiwezi kukufikisha mbali sana kwenye maisha yako, inakutosha tu kufika mahali fulani. Elimu ya pili tunaita professional knowledge, elimu ya ufahamu wa kitaaluma. Unaposema mimi ni daktari, mimi ni mwalimu, mimi ni mhasibu, hiyo ni professional knowledge. Lakini professional knowledge ina limitation yake. Ndio maana unaweza ukakuta mtu ambaye ana maarifa. Mimi nishakutana na mtu ambaye ana masters ya entrepreneurship, ana degree ya pili, wanaita ni uzamili nafikiri, ambayo ya mambo ya ujasiriamali, alafu anakuja ananiomba nimtafutie kazi. Unajua tafsiri yake nini? Maana yake ni kwamba hiyo elimu ya professional knowledge haijamsaidia yeye kujikwamua kutoka kwenye shida zake. Sasa hizi elimu mbili zinafanya watu wanakuwa na kiburi sana, wanaamini kwamba zinawatosha. Lakini elimu ambazo zinawatoa watu kwenye maisha ni hizi za tatu na nne ambazo nitazieleza. Ya tatu, kuna kitu kinaitwa personal development knowledge, elimu ya kujitambua, elimu ya kujifahamu, elimu ya kujua vipaji na uwezo ulionao. Kuna mtu mmoja anaitwa Jim Rohn aliyekusema kwamba Formal education will make you a living, but personal development will make you a fortune. Kwamba elimu ya darasani itakusaidia kupata pesa za kuendelea kuishi na kulipa bili za kawaida, lakini kujielimisha zaidi ya darasani ndio unaweza ukafika mbali katika maisha yako. Na hii ni rahisi sana kujua. Ndio maana ukiangalia hata watu wengi ambao wamefanikiwa kwa mfano kwenye business ni watu ambao sio kwamba wamesoma sana, wengine hata hawana sio MBA sio nani, hawana vitu vikubwa vya kutisha kwenye maisha yao, lakini ni watu ambao wamewekeza vizuri katika kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo personal development ni muhimu sana kukusaidia wewe kujitambua na kuona namna gani unaweza. Na mimi ninachofanya nafundisha personal development kitu kimoja hapo, kwamba watu wajijue, wajue purpose yao, waweze kuweka malengo, waweze kujenga nidhamu. Lakini elimu ya nne ambayo ni muhimu sana inaitwa financial education, elimu ya fedha. Elimu ya fedha inakufundisha namna ya kutengeneza fedha, how to make money. Inakufundisha namna ya ku manage fedha yako, how to manage your money. Inakufundisha pia how to multiply your money, unawezaje kuzizidisha pesa zako kwa kupitia investment, kwa kupitia uwekezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi ambao wako vyuoni wanapata shida, na mimi naona ni wagumu kujifunza kwa sababu wanaamini kwamba wameshafika. Okay, asante sana, nimefurahi kuwa pamoja nawe katika kipindi cha Keep Left. Jina langu naitwa Joel Arthur Nanauka na unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii. Facebook unatumia jina la Joel Nanauka. Ukienda kwenye Instagram utanipata kwa jina la Joel_Nanauka, lakini pia kwenye YouTube natumia pia jina la Joel Nanauka. Ukihitaji vitabu vyangu pia vinapatikana, unaweza ukapata ukajifunza. Unaweza ukatumia nambari ya simu 0756 094 875, 0756 094 875. Unaweza ukaagiza kitabu chochote na ukapata ukaweza kujifunza. Asante sana, na kama ambavyo kila siku ninasema, see you at the top.
Keep Left.